Bila kupoteza wakati, nikienda katika mada ambayo mmeichagua ambayo inasema miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kuna haki? Jibu langu mimi ni kwamba hakuna haki, na jibu langu ni kwamba hakuna haki kwa sababu hakukusudiwa kuwe na haki tangu mwanzo. Na pengine kuna vitu ambavyo katika kuelezea chanzo cha muungano, mimi ningependa kujielekeza kitu kimoja katika jambo ambalo pengine hatujalizungumza sana hili, nalo ni kiasi gani katika kuunda muungano huu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi zaidi ya waliokuwa wakoloni kwa maana ya Uingereza katika kufanikisha malengo yao ya muda mrefu ya kuidhibiti Zanzibar. Nasema hili kwa sababu huko nyuma tulizoea kuaminishwa kwamba, na tumesoma nyaraka nyingi, kwamba chanzo cha muungano huu miongoni mwa mambo mengi ni suala zima la vita baridi, yani Cold War baina ya kambi ya mashariki na kambi ya magharibi, na kwamba baada ya mapinduzi ya Zanzibar palikuwa na hofu kubwa sana ya Zanzibar kugeuka kuwa Cuba ya Afrika Mashariki, kwa sababu kulikuwa na watu ndani ya serikali ya mapinduzi ambao walikuwa na msimamo mikali ya mrengo wa kushoto au ya kikomunisti. Watu kwa mfano waliokuwa wanachama wa Umma Party kama aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Zanzibar Abdulrahman Mohamed Babu, mwingine mjumbe wa Baraza la Mapinduzi Khamis Abdallah Amir, katibu wa Baraza la Mapinduzi Salim Said Rashid, lakini hata watu wengine ambao pengine hawakuwa sehemu ya serikali moja kwa moja, lakini walikuwa na ushawishi mkubwa, watu kwa mfano Comrade Ali Sultan Isa, mtu kama Ali Mahfudh ambaye alikuwa ni sehemu ya jeshi la ukombozi wa Zanzibar, yani JLU lilokuwa jeshi la Zanzibar lilivyokuwa likiitwa. Kwa hiyo nasema kwamba walikuweko, lakini sio kutoka kwa Umma Party tu. Hata unapokwenda kwa mfano katika ASP kwenyewe kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaonekana wa misimamo mikali ya mrengo wa kushoto, kwa mfano Abdallah Kasim Hanga ambaye alikuwa ni makamu wa rais katika serikali, watu kama Hassan Nasr Moyo ambaye alikuwa ni naibu waziri katika baraza la mawaziri, watu kwa mfano Abdulaziz Twala, Saleh Saadallah. Hawa wengi walikuwa wakionekana kama ni watu waliokuwa wameelemea katika siasa za mrengo wa kushoto. Kwa hivyo kwa muda mrefu tuliaminishwa kwamba considerations au hoja za vita baridi kutaka kuidhibiti Zanzibar kwa hofu ya kuwa isigeuke pahala ambapo mataifa ya kikomunisti katika kambi ya mashariki yangeweza kupatumia kueneza ukomunisti katika eneo la Afrika, kwamba ndio hoja kuu. Lakini nasema karibuni katika nyaraka nyingi mpya ambazo zimeibuka katika nyaraka za siri za Uingereza wakati wa ukoloni zimeonyesha kwamba tangu miaka ya 1940 kwenda mbele Uingereza tayari ilikuwa inazungumzia kwamba Zanzibar haipaswi kuachiwa kuwa taifa huru, na kwa vyovyote vile ilikuwa lazima idhibitiwe ama kupitia katika muungano wa Afrika Mashariki au kupitia muungano na Tanganyika, ikiwa muungano wa Afrika Mashariki haitawezekana. Na unakuja kuona hilo katika nyaraka nyingi. Kwa mfano aliyekuwa kiongozi wa chama cha Leba James Callaghan alipoalikwa katika chakula cha usiku alipokuja Zanzibar hapa katika mwaka 1960 alimwambia aliyekuwa kiongozi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP kwamba mnasumbuka bure, Zanzibar isitegemee kuwa huru. Zanzibar inachoweza kutegemea ni kuwa na mamlaka ya ndani chini ya muungano na Tanganyika kama ambavyo tutaifanyia Singapore kwa kuingiza katika shirikisho na Malaysia. Lakini hata baada ya mapinduzi, mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa katika maafisa wa kikoloni wa Kiingereza akiitwa Forsyth Thompson ambaye alibakia baada ya uhuru akiwa ni katibu mkuu katika ofisi ya waziri mkuu wa Zanzibar huru akishughulikia masuala ya usalama. Katika waraka ambao aliandika mwezi wa Februari baada ya mapinduzi alisema Zanzibar haipaswi kuachiwa kuwa nchi huru, ni lazima iunganishwe na Tanganyika. Sasa haya na yako mengi, muda hauruhusu kudondoa yote, lakini nimetaja mifano tu kwamba inakuonesha tangu mapema Uingereza ilikuwa imepanga njama hizi, na katika nyaraka hizo hawafichi kwamba walikuwa wakimtumia Mwalimu Nyerere kwa sababu alikuwa ni mshirika wao wa karibu na kwa sababu akimtegemea kutokana na nguvu ya ushawishi aliyokuwa nayo kwa chama cha Afro Shirazi Party. Na pamoja na kwamba vile vile uko ushahidi kwamba muungano ulizungumzwa pengine hata kabla ya uhuru wa nchi hizi mbili baina ya vyama vya TANU na Afro Shirazi, lakini ziko dalili zote kwamba Mzee Karume mwanzo baada ya mapinduzi aligoma, pengine baada ya kufaidi Mamlaka akiwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na nyaraka hizi zinaonyesha kwamba ilikuwa ni baada ya vitisho vya kuondosha askari polisi 300 wa Tanganyika ambao waliletwa Zanzibar kutuliza hali ya amani hapa Zanzibar, kwamba Nyerere angewaondoa. Kwa hivyo na hofu ya Karume kwamba akiondolewa hawa pengine yeye angeweza kupinduliwa ama na watu ndani ya serikali yake mwenyewe, mapinduzi ambayo alikuwa anaona ni dhidi yake, au pengine wale ambao walikuwa wamepinduliwa kwa maana ya viongozi na wafuasi wa vyama vya ZNP na ZPPP. Kwa hivyo nasema hili ni msingi kulielewa, kwa sababu utaona kwamba hakuwezi kuwa na haki katika muungano ambao malengo yake tangu mwanzo yalikuwa ni kudhibiti mmoja katika washirika ambaye ni Zanzibar. Haukuwa muungano kama ambavyo nyimbo za propaganda tunazoimbiwa kwamba ulikuwa ni muungano uliosukumwa na hoja za Pan-Africanism, kwamba lengo lake lilikuwa ni umoja wa Kiafrika. Si kweli, haya ni mambo ya propaganda tu. Hizi nyaraka za kihistoria ambazo sasa zinaibuka zinathibitisha kwamba lengo lilikuwa ni kudhibiti Zanzibar. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo hakuwezi kukawa na haki, na ndio ambalo limetokezea, kwa sababu lengo limekuwa ni kudhibiti, na ndio maana bila kutaka kurejea tena, kwa sababu mengine ameyazungumza wakili Awadhi, utaona kwamba muundo wenyewe wa muungano umefanya ili kuidhibiti Zanzibar. Na kimoja ambacho pengine kwa sababu ya muda Awadhi hakutuambia ni kwamba aliyetumiwa na Julius Nyerere kutengeneza mkataba wa muungano, ile rasimu yake, ambaye alikuwa ni mwanasheria mkuu wa Tanganyika akiitwa Roland Brown, naye pia alikuwa ni Mngereza, pengine ni katika huo huo mkakati wa Uingereza. Anasema wazi wazi na nyaraka nyingi za kihistoria za wanasheria wenzake wanamnukuu kwamba mkataba ule wa muungano aliutengeneza kwa kufuata msingi wa mahusiano ya muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Sasa mtu yoyote anayejua historia ya Ireland ya Kaskazini ilivyoingizwa katika muungano wa Uingereza atajua kwamba ilikuwa ni moja katika koloni tu kuingizwa katika muungano ambao limemegwa kutoka Jamhuri ya Ireland. Ndivyo ambavyo Zanzibar ilifanyiwa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo mkataba ulivyofanywa umefanywa vile vile kijanja janja, na ndio maana pamoja tunaambiwa kwamba Tanganyika ilijiua na kuchukua na kukabidhi mamlaka yake yote ndani ya muungano. Si kweli. Kinyume chake, Tanganyika ilibaki na mamlaka yake yote na ikachukua mamlaka ya Zanzibar kwa mambo yote ya muungano, ambayo ukizama mambo ya muungano ni mambo yote ambayo yanaitambulisha nchi kuwa dola, yakaingizwa na Tanganyika, alafu Tanganyika ikajibadilisha jina na ikajiita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kulithibitisha hilo, angalia wewe, nembo ya taifa iliyoitwa ya Muungano ni nembo ya taifa ya Tanganyika. Vipi kama Tanganyika imejiua, hakukuwa na nembo mpya, nembo ya Tanganyika imegeuka ndio nembo ya Muungano. Wimbo wa taifa huu na wimbo wa Mungu Ibariki Tanzania, asili yake ni Mungu Ibariki Tanganyika, ulikuwa ni wimbo wa taifa wa Tanganyika. Vipi kama Tanganyika imejiua kwa ukamilifu, wimbo wake wa taifa umekuwa ndio wimbo wa taifa wa Muungano? Lakini kuna sheria mbili ambazo zilipitishwa siku moja tu kabla ya Muungano kwa amri ya rais, decrees, ambazo Julius Nyerere kwa amri zile presidential decrees anasema wazi wazi kwamba kile ambacho kitakuwa cha Tanganyika kuanzia siku ya Muungano kitahesabika kuwa ni cha Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni pamoja na hata mahakama ambayo haikuwa ni sehemu ya Muungano, Mahakama Kuu ya Tanganyika na mahakama zilizoko chini yake zikafanya hati ni mahakama za Jamhuri ya Muungano. Utumishi wa serikali, civil service, wote ukaambiwa kwamba kuanzia siku ya Muungano unaondoka kuwa ni wa Tanganyika, utakuwa ni wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo utakuta kwamba tangu mwanzo Tanganyika imejigeuza kuwa ni muungano na kuidhibiti Zanzibar. Sasa katika hali hiyo hakuwezi kuwa na haki, na ndio maana mpaka leo mimi sitaki kuchukua mifano moja moja kwa sababu muda hautoshi. Ukiangalia utaona kwamba kwa sababu Tanganyika imejigeuza muungano na Zanzibar ikachukuliwa mamlaka yake yanayoitambulisha kuwa nchi, mambo ya nje, ulinzi, polisi, uraia, uhamiaji, benki, fedha, sarafu, yote yakaingizwa katika muungano hayo. Sasa leo Zanzibar imejikuta haina mamlaka, na ndio maana haiwezi ikapata haki, kwa sababu kwa kufanya jambo moja tu kuwa la muungano, suala la mambo ya nje, imefanya hata mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar, inapokuja ushiriki wa Zanzibar nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano, haiwezi kushiriki kwa sababu inatakiwa ipitie katika serikali ya muungano. Na ndio maana afya si suala la muungano, lakini Zanzibar haiwezi kuwa mwanachama wa shirika la afya duniani WHO. Michezo si suala la muungano, lakini Zanzibar mpaka leo imeshindwa kuwa mwanachama wa FIFA. Elimu na sayansi sio masuala ya muungano, lakini Zanzibar haiwezi kuwa mwanachama wa UNESCO. Masuala ya kazi sio ya muungano, lakini Zanzibar haiwezi kuwa mwanachama wa ILO na kuendelea na kuendelea na kuendelea, mifano yote.
Kwa hivyo utakuta hakuwezi kuwa na haki, kwa sababu msingi wake tangu mwanzo haukutakiwa kuwa ni wa haki. Muungano huu msingi wake ni ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Muungano huu ulikuwa ni mkataba wa kimataifa, yaani kwa wanasheria utanifahamu ni international treaty, na anayeweza kuingia katika mkataba wa kimataifa ni nchi ambayo ina mamlaka kamili tu, yani sovereign states. Na ndio maana wengine utaona wasofahamu huwa wanazungumzia hoja za kijinga kwamba sijui Zanzibar ndogo, watu wake wachache. Hawajui kwamba mbele ya macho ya sheria ya kimataifa, yani in the eyes of international law, hakuna nchi kubwa wala nchi ndogo. Na ndio maana kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Nauru ambayo ina watu 7,000 ina kiti kimoja sawa sawa na China yenye watu bilioni 1.5. Na kwa maeneo vile vile utakuta nchi kubwa zenye maeneo, kwa mfano Urusi au Marekani au Canada, ina kiti kimoja sawa sawa na vijisiwa vidogo kama hivyo Nauru au Seychelles pengine na wengine kama hao. Kwa hivyo kwanza, katika international law hakuna mkubwa na mdogo. Kwa hivyo kama mkataba uliingizwa na nchi mbili hizi, ili muweze kuuzungumza tena, ni lazima hawa washirika wake ambao ndio walioingia katika mkataba huu wawepo. Sasa katika hali ya sasa ndio unarudi pale pale kwamba una mshirika mmoja ambaye ni Zanzibar, yuko wazi, lakini mshirika mmoja amejitia na kujificha ndani ya koti la Muungano na kujifanya yeye ndiye Muungano. Kwa hiyo unajiuliza kwamba Zanzibar ili kufanya marekebisho yoyote ya mkataba wa Muungano inakaa na nani? Na tatizo linakuja hapo kwa sababu ukikaa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo kwa hakika ni serikali ya Tanganyika iliyojivika koti la Muungano, inajifanya ni kaka mkubwa, yani big brother, na kwa hivyo unakosekana ule usawa ambao ulikuwepo 64 tarehe 22 April wakati Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika ziliposaini mkataba huu. Sasa kwa hiyo nafikiri hiyo akielewa ataweza kuelewa tatizo ambalo lipo katika kupitia mkataba, lakini hakuuliza hilo, labda kufafanua kwa faida ya wasikilizaji wengine tu ni kwamba hata hayo mambo ya muungano yaliyoongezwa, kwa hakika moja katika mambo ambayo wanasheria tangu kina Wolfgang Dourado aliyekuwa mwanasheria mkuu wa mwanzo wa Zanzibar, ambaye Nyerere kwa ujanja wake alihakikisha hashirikishwi katika masuala ya muungano, lakini yeye akamtumia mwanasheria mkuu wake ambaye ni Mngereza kufanya yote katika muungano. Alihoji swala hili kwamba mkataba wa muungano haukutoa mamlaka kwa chombo chochote kubadilisha chochote kilichomo ndani ya muungano. Kilichofanyika tangu 64 kwa kutumia katiba ya mpito, baadaye katiba ya muda na hata hii katiba inayoambiwa ya kudumu mwaka 77, utakuta sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano ndo limejipa mamlaka ya kubadilisha masharti ambayo yamo ndani ya mkataba wa muungano kinyume na makubaliano yaliyokuwamo ndani ya mkataba wa muungano, kwa sababu mkataba wa muungano haukutoa mamlaka kwa chombo chochote kubadilisha yaliyokuwamo mle. Kwa hivyo ungejiuliza vipi leo na nani kapata mamlaka ya mambo ya muungano ambayo yalikubaliwa na nchi mbili huru kupitia serikali zao, leo yanapoongezwa na Bunge la Muungano, Bunge la Muungano linapata wapi mamlaka hayo? Mtu atakwambia ni kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano haiwezi kuwa na mamlaka zaidi ya mkataba wa muungano, kwa sababu katiba ya muungano yenyewe kama ilivyo katiba ya Zanzibar zinapaswa ziwe zao la mkataba wa muungano na zinakuwa halali endapo tu zinakwenda sawa na mapatano ya muungano. Zinapokiuka makubaliano ya muungano, katiba hizo mbili zitakuwa batil kwa kiwango kile cha kuhitilafiana na mkataba wa muungano. Kwa hivyo hata hilo msingi wa swala lake alipouliza kwamba mambo ya muungano yanaongezwa, kwa nini mkataba usijadiliwe upya, ni kwamba yamefanyika kwa sababu ile ile kwamba kuna mmoja ndiye alijifanya mmiliki wa muungano ambaye ni Tanganyika akijiita Jamhuri ya Muungano, na kuna mmoja amedhibitiwa.